Goli 3-0, magoli ya Christian Ateba Mbida akifunga goli mbili na Shomari Kapombe akifunga goli la tatu alitosha kabisa kuwapa Simba Sports Club ushindi wa goli 3-0 na alama 3 dhidi ya Tabora United, mechi iliyopigwa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kule mkoani Tabora. Simba Sports Club waliingia kwenye mechi hiyo wakiwa na tahadhari kubwa kwelikweli baada ya Tabora United katika duru ya kwanza kuibuka na ushindi dhidi ya Young Africans na kuibuka na ushindi vile vile dhidi ya Azam katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Simba Sports Club wakiwa katika uwanja huo waliingia kwa tahadhari kubwa. Tuliona performance ya mchezaji mmoja mmoja, namna ambavyo Simba Sports Club waliingia kwenye mechi, approach ya mechi jinsi ilivyo. Mwalimu Fadlu Davids ameendelea kuficha makucha yake kwa maneno ya kusema kwamba anaendelea kukitengeneza kikosi, lakini kwa haraka huwezi kusema Simba Sports Club wanatengeneza kikosi. Namna ambavyo Mwalimu Fadlu Davids ametengeneza kikosi chake, namna ambavyo wachezaji wa Simba Sports Club wamekuwa wakiperform siku za hivi karibuni, unaona namna gani ambavyo Mwalimu Fadlu Davids tayari ameshapata rhythm ya kikosi chake, tayari kashapata first 11 ya kikosi chake. Tunaona wachezaji ambao wamekuwa wakicheza siku za hivi karibuni. Mwalimu Fadlu Davids anasimama kwenye timu ambayo iliipa Simba mafanikio kwenye kufuzu kwenye hatua ya makundi na kufika robo finali kwenye kombe la shirikisho. Ndicho kikosi ambacho kimeenda kuanza dhidi ya Tabora United. Tunaona namna ambavyo mtu kama Kagoma katika idara ya kiungo ameendelea kufanya vizuri, mtu kama Fabrice Luamba Ngoma. Hii ndo unaweza ukasema uti wa mgongo wa Simba Sports Club, namna ambavyo amekuwa wakicheza sasa, namna gani ambavyo Yusuf Kagoma na mtu kama Fabrice Ngoma amekuwa wakiwapa nafasi watu kama Shomari Kapombe. Tunaona mara nyingi au mara kadhaa amekuwa katika zoni ya mwisho ya timu pinzani. Tunaona mtu kama Shabalala, namna ambavyo anakuwa na perform, anavyoongeza mashambulizi kwa haraka. Unaweza kusema Mwalimu Fadlu Davids anacheza kwenye mfumo wa 4-4-2, lakini kwenye akiwa uwanjani namna ambavyo kikosi chake kinacheza moja kwa moja tunaona namna kikosi mfumo unabadilika. Tunaona mara nyingi au mara kadhaa amekuwa akiingia katika approach ya 3-5-2, ya maana kwamba mabeki wakati wawili Che Malone Fondoh pamoja na brother zake Hamza ndio wanaokuwa wanatanua uwanja, wakati kwenye shimo la katikati kwenye beki watatu anaongezeka Yusuf Kagoma au wakati mwingine anakuwa anaongezeka Fabrice Luamba Ngoma. Hii inatengeneza muunganiko mzuri hasa kwenye kushambulia. Simba hivi sasa wamekuwa na timu ambayo kama utaamua kuwaruhusu wakushambulie, basi unaleta nafasi kubwa sana Simba Sports Club kuongeza mashambulizi na kuweza kufunga kwa urahisi. Tuliona Simba Sports Club msimu kadhaa au msimu uliopita walikuwa wana changamoto hasa wanapokutana na timu ambayo inakabia chini, lakini msimu huu tunaona namna ambavyo wamekuwa na uwezo wa kufungua timu ambazo wanakutana nazo zinazokuwa zina uwezo wa kukabia chini. Nafikiri Tabora United waliingia kwenye mfumo ambao Simba Sports Club walitaka wacheze. Namna ambavyo Tabora United ukiangalia namna ambavyo mabeki wao unaona mtu kama Fali Odongo katika beki ya pembeni, beki ya kulia, namna alivyokuwa anapewa changamoto pamoja kutoka kwa Elie Mpanzu Kibisawala akisaidiana na Mohamed Hussein Shabalala, namna ambavyo walikuwa wakipandisha mashambulizi. Ukiangalia mtu kama Chikweze naye alikuwa anakutana na changamoto kutoka kwa Kibu Dennis akisaidiana pamoja na Shomari Kapombe. Simba Sports Club msimu huu kuna rhythm ya timu ambayo imeongezeka, upambanaji umeongezeka, spirit ya mchezaji mmoja mmoja unaiona Jean Charles Ahoua, pamoja na kutokuwa anafunga magoli mara kwa mara, lakini mmoja wa wachezaji ambao kwa sasa kwa Simba unaweza ukasema ni hatari, namna ambavyo timu inapokuwa haina mpira na wakati ikipokea mpira, timu ikiwa haina mpira, Jean Charles Ahoua unamuona kabisa akiwa amesogea katikati ya Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Yusuf Kagoma, lakini Simba Sports Club akishanyang'anya mpira unaona namna gani ambavyo Jean Charles Ahoua ana uwezo wa kuhamisha mipira kupeleka kwa mawinga mtu kama Elie Mpanzu. Kuna kitu kaongeza ndani ya kikosi. Tuliona raundi ya kwanza Simba Sports Club walikuwa wakiwatumia mtu kama Edwin Balua, lakini hivi sasa tunaona namna ambavyo Elie Mpanzu tayari ameanza kujimilikisha namba ya upande wa kushoto na wakati mwingine akiwa akicheza upande wa kulia. Kibu Dennis pamoja na kuwa na siku nyingi hajafunga magoli kwenye NBC Premier League, lakini kwenye performance Ni moja ya wachezaji ambao wanatoa mchango mkubwa sana, ambapo pale timu inapokuwa haina mpira anapambana kurejesha mpira, namna timu ambavyo inakuwa haina mpira anapambana kurejesha mpira. Kwa hiyo nafikiri Tabora United walikutana na timu ambayo kwao imewazidi madaraja mengi sana. Kutaka kuangalia quality ya mchezaji mmoja mmoja pamoja na Tabora kwenye idara ya kiungo kuwa na wachezaji bora sana. Tunazungumza mtu kama Munganga, amekuwa katika kiwango bora sana, amepita katika timu nyingi, timu zenye uzoefu. Unamzungumza mtu kama Zamba ambaye ni usajili mpya, Simba walikuwa wameweza kuamudu hawa watu kwenye idara ya kiungo. Nafikiri Tabora United wamekutana na changamoto ambayo Simba Sports Club waliweza kumudu, namna ambavyo wanaweza kuendesha mashambulizi Simba hivi sasa, namna ambavyo mwalimu Fadlu Davids ametengeneza kikosi chake hivi sasa, namna ambavyo wachezaji wamepokea yale mafundisho ambayo mwalimu Fadlu Davids amekuwa akiyatoa kwa wachezaji, ndio ambayo kimepelekea Tabora United kufungwa. Si kwamba Tabora United walikuwa wana kikosi kibovu au walikuwa na performance mbovu, lakini Tabora United walikwenda kulazimishwa na Simba Sports Club kucheza mpira ambao Simba Sports Club wanahitaji. Namna ambavyo Tabora waliingia, kwanza walipaswa kuheshimu Simba Sports Club, hawakukubali kuwa timu ya pili. Hicho nafikiri ndicho ambacho kimewaangusha. Walipaswa kukubali kuwa timu ya pili then waweze kufanya mashambulizi ya kushtukiza, lakini nafikiri mwalimu Fadlu Davids alifanya research ya kutosha namna ambavyo alikuwa amepanga kikosi chake. Niliona namna ambavyo Yusuf Kagoma alikuwa hauvuki katikati ya mstari, hata wakati wakina Offen Chikola wanataka kushambulia kwa kushtukiza, Abdulrazak Hamza alikuwa anakwenda kuclear zile nafasi ambazo zinakwenda kutokea. Kwa hiyo nafikiri Simba Sports Club msimu huu, raundi ya kwanza tuliona mwalimu Fadlu Davids alikuwa akisema kwamba anatengeneza kikosi, lakini sasa raundi ya pili imekwenda kuanza. Timu nyingi zinapaswa kuchukua tahadhari kubwa kwelikweli zinapokwenda kukutana na Simba Sports Club. Simba Sports Club msimu huu ina wachezaji wazuri, ina wachezaji wenye quality, ina wachezaji ambao wanaweza kupata matokeo kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo wa timu pinzani wanapokwenda kukutana na Simba Sports Club msimu huu wanapaswa kuchukua tahadhari kubwa kwelikweli. Niseme tu rai yangu kwa mashabiki wa Simba Sports Club, mwalimu Fadlu Davids ameshajipata, lakini wanapaswa kuendelea kumpa support. Lakini kuna kitu ambacho kinakuwa kinaendelea kwenye timu za madaraja ya kati wanapokwenda kucheza dhidi ya Simba Sports Club au dhidi ya Young Africans, viongozi au mashabiki au wadau wakubwa wa soka wamekuwa wakitoa motisha ya kutoa ahadi ya milioni 50, milioni 100, wakati mwingine wanatoa kitita kikubwa kweli kweli. Nafikiri ili timu zetu za madaraja ya kati zifanye vizuri, lengo si kuzipa motisha wanapokwenda kucheza dhidi ya Simba Sports Club au wanapokwenda kucheza na Young Africans. Ili zifanye vizuri wanapaswa ili kuepuka na zile mara ya mwisho kwamba wanapambana kutoshuka daraja, wanapigania kucheza playoff, ili waepukane na hayo. Na kama wanahitaji kuona soka safi, basi tunapaswa sasa kutoka kwenye mlengo wa kuzipa sapoti, kutoka kucheza Simba na Yanga, kuzipa sapoti hata wanapokutana na madaraja ya kati. Kama mimi ningekuwa ni kiongozi wa timu, mechi za Simba na Yanga ningeziacha wazi kwamba matokeo yoyote yanaweza kutokea, lakini ningedili na matokeo na timu ambazo nakutana nazo ambazo nazimudu. Ukitaka kuangalia Tabora United kwenye mechi kadhaa ambazo wamekuwa wakicheza, Tabora wanaweza akapata changamoto hata dhidi ya Ken Gold ambao wanaburuza mkia, lakini wanapokutana Simba na Yanga wanakuwa na performance ya tofauti kabisa. Kwa hiyo viongozi na wadau na wamiliki wa hivi vilabu vya madaraja ya kati wanapaswa sasa kubadilisha njia. Simba na Yanga tayari wao wana legacy ambayo tayari washajiwekea. Wanapaswa sasa kubadilisha rhythm na kuanza kuwekeza kwenye nguvu kwamba unapokwenda kucheza labda na Kagera Sugar, unapokwenda kucheza labda na KMC, Mtibwa the same, unakwenda kucheza na timu ya aina yoyote ile daraja la kati, basi wekeza hicho kiwango ambacho unataka timu yako ishinde. Nafikiri utakuwa na mwisho mzuri sana kwenye ligi kuu kuliko kuwekeza kwenye hizi timu kubwa. Unaweza ukawekeza kiasi kikubwa cha fedha, vile vile wachezaji wako na timu yako kiujumla isifanikiwe kuibuka na matokeo ya ushindi. Unapopoteza na bado wachezaji wanashuka morali. Kwa hiyo nafikiri kuwekeza kwa morali kwa wachezaji, wanapaswa viongozi na mashabiki au wadau wakubwa wa soka wanapaswa kuwekeza kwenye hizi timu, hata wanapokutana zenyewe kwa zenyewe madaraja ya kati, watakuwa na kitu kizuri na performance itakuwa kubwa, na wataepukana na masuala ya kupambania kutoshuka daraja au kupambania kucheza playoff. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Munirduma kutoka hapa ndani ya Steam Media. Kikubwa ni kuombe usisahau kusubscribe channel yetu pendwa ili uendelee kupata habari kemkem na moto kwelikweli za michezo. Hadi wakati mwingine, bye bye.